Tunaendelea na video namba ngapi? 13 kwa ajili ya bidhaa, kuhamisha bidhaa.
Ndio.
Kwa tunakuja kwenye bidhaa hapa.
Sawa sawa. Mhm.
Okay, kwa mfano tuna bidhaa zetu hizo hapa Malula kwa ajili ya huu mradi wa vinywaji jumla.
Mm.
Lakini tumeona kwenye video ya ngapi? Video ya pili kama sikosei. Hapana, video ya tatu.
Ya tatu.
Ya, tuliona jinsi ambavyo tulisajili miradi yetu ambao ndio hii hapa, vinywaji jumla, pharmacy na supermarket.
Mhm. Mhm. Kwa tuongeze mradi.
Nafikiri hapa kwa mfano kama hapa tunaona tumetumia sana vinywaji, tuweke na mwingine wa vinywaji ili tuweze kutransfer kutoka labda shop ya vinywaji moja kwenda shop nyingine, kwa sababu huwezi ukatoa vinywaji ukapeleka pharmacy.
Okay. Okay, sawa. Yeah, kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo sasa hapa vinywaji labda tuje vitega uchumi.
Mm.
Hii ni vinywaji jumla, alafu labda tuseme vinywaji reja reja.
Yeah.
Sawa. Labda vinywaji reja. Sawa.
Mm.
Labda reja reja. Sawa. Kwa hiyo itakuwa na yenyewe imeshajiongeza hii hapa vinywaji reja reja.
Ndio.
Kwa hiyo tutatumia hii miradi yetu miwili. Kwa mfano labda tuje jumla.
Yeah.
Alafu tukija jumla tunakuja labda bidhaa. Sawa.
Mhm.
Hapo tuna sehemu ya ongeza bidhaa, alafu tuna sehemu ya ripoti bidhaa, alafu tuna sehemu ya hamisha bidhaa.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu lengo letu ni kutaka kuhamisha bidhaa, tutakuja kwenye hamisha bidhaa.
Hamisha bidhaa.
Kwa hiyo nikibonyeza hamisha bidhaa inatufungulia kinanili pembeni hapa.
Okay.
Kiwindo pembeni. Unaona nilivyokuwa kwamba ongeza bidhaa inatufungulia hizo hapa kwa ajili ya kusajili na nini.
Yes.
Hapa nikisema hamisha inatufungulia huko.
Hamisha bidhaa. Sawa.
Sasa ninapohamisha bidhaa inabidi nijue natoa mzigo. Hapa nipo kwenye duka la vinywaji la jumla.
Mm, okay.
Sawa, nipo jumla hapa. Sasa kwenye hii duka la jumla natoa au naingiza.
Yeah. Naingiza.
Sawa, inabidi nijue.
Mm.
Kwa mfano kama natoa itasema unatoa kwenda wapi?
Mm, kwenda wapi?
Naandika. Kama naingiza itasema unaingiza kutoka wapi?
Kutoka wapi?
Sawa. Kwa hiyo inabidi kwanza mimi mwenyewe nijue.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano kama hivi vinywaji labda tuseme natoa. Sawa. Natoa kwenda wapi?
Mhm.
Labda vinywaji, unaona imekuja vinywaji reja hapo, kwamba labda napeleka vinywaji reja.
Okay. Ah.
Sawa. Maana hapa imeleta kwa sababu nimetaja V. Lakini hata ningesema labda supermarket, sio kwamba haitakuja kwa sababu ipo imesajiliwa itakuja, lakini haitaleta maana kupeleka supermarket.
Yeah.
Tuko wote. Kwa hiyo labda kwa mfano tuseme vinywaji reja hii hapo. Tuko wote. Jina la bidhaa ni bidhaa gani ambazo natuma, sawa.
Mhm. Mm.
Labda tuseme natuma Amarula. Hii hapo ya miezi 375, sawa.
Yeah. Okay.
Labda natuma kwa katoni, inaonekana zipo PC 9, sawa.
9.
Katoni hamna. Labda tuangalie hii hapo zipo PC 8. Lakini bado inakuwa sio shida kwa sababu yule sikule si reja.
Reja reja ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukatuma labda kwa PC 8.
Yeah.
Labda tuseme labda tunatuma 4.
Okay.
Tuko wote.
Mhm.
Kumbuka kwenye duka la vinywaji la reja hatujasajili bidhaa kule.
Yeah.
Kwa hiyo yenyewe itachokifanya tukisendi kule itasajili automatically na kuweka stock ya hii bidhaa tutakayotuma.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa hapa nahifadhi, sawa, imehifadhiwa.
Sawa. Mhm.
Kwa hiyo unategemea hapa zilikuwa 8, nimetuma ngapi?
Umetuma 4.
Nimetuma 4. Ilikuwa ni bidhaa gani? Amarula.
Amarula.
Amarula 375, hii hapa 750.
700,
Kwa hiyo zimebaki 4.
750.
Haki zilikuwa 8.
Okay. Zilikuwa 8.
Na inabidi ninapokuja huku mwanzo, sawa? Sio mauzo, napokuja mwanzo hapa, sawa?
Mhm.
Nikachagua la reja reja. Je, bidhaa ipo? Sawa.
Yeah.
Inabidi nikija huku nikute tayari ipo.
Ipo.
Okay, labda tuseme kwa mfano hapa sasa hivi tumekuja vinywaji reja, sawa?
Yeah.
Naweza pia nika request moja kwa moja nikaja hapa kwamba hamisha bidhaa, sawa? Nasema naingiza.
Okay.
Yaani kwa hiyo kwa mfano kama natoa mzigo kutoka jumla kwenda reja reja, nikiwa kwenye reja nitasema naingiza kutoka, ili niseme kutoka naandika labda hapa labda vinywaji, itaniletea moja kwa moja jumla kwa sababu sinaingiza.
Jumla. Mm. Yeah.
Lakini nikiwa kwenye jumla kule nitasema natoa kwenda reja.
Natoa. Yeah.
Sawa. Kama nitakuwa na duka la tatu mimi ndo nitaamua kwamba labda natoa jumla napeleka reja na reja 1.
Yeah.
Labda tuseme na maduka mawili ya reja reja, namba 1 na namba 2. Mimi ndo nitasema ili mradi niwe nimeshayasajili.
Mhm.
Tuko wote. Au kama nipo reja 1 nataka nichukue mzigo kutoka reja 2 na jumla, nitaingiza kutoka reja 1 labda namaliza.
Mhm.
Alafu nasema labda naingiza tena kutoka jumla jumla.
Okay.
Sawa. Kwa mfano kama tunaingiza kutoka vinywaji jumla, labda bidhaa gani, labda tunaingiza dompo, sawa.
Mhm.
Dompo mbona haitokei? Okay, kwa huko hazijasajiliwa maki ipo moja ndio maana inashindwa kuonekana.
Yeah.
Kwa hiyo labda turudi tena kule. Sawa. Tusendi moja kwa moja jumla.
Kwenye jumla.
Kwa sababu huku zilikuwa hatujasajili, kwa hiyo mpaka tuchote kwa huku. Labda tuje tutume dompo, inaonekana zipo ngapi?
Hapa tukija dompo tuna pisi 8. Okay, tuje hizi yenye katoni labda soda coca katoni 100 tutume 40.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nasema hapa natoa kwenda hivyo hivyo vinywaji reja, labda tuseme soda coca, sawa, labda ya chupa.
Yeah.
Sisi zinaonekana zipo kreti 100. Inaniambia hapa unahamisha kwa nini? Kwa kreti.
Yeah.
Sawa, zipo kreti ngapi? 100. Tuseme labda napeleka kule jumla kreti ngapi? 100. Okay, haziwezi kwenda zaidi ya hapo, itakataa. Labda tuseme natuma 40. Sawa. Nikihifadhi na yenyewe inafanya nini? Inaenda. Kwa huku zilikuwa 100 nimetuma 40, inabidi hapa nikute zimebaki ngapi?
60.
60, ndio hizo hapo. Kwa hiyo 40 nikija huku nazikuta kwa reja reja huku.
Ni reja. Okay.
Nikija hapa vinywaji reja nazikuta kwa nani? Okay, kwa sasa hapa nakuja bidhaa nazikuta reja hapa. Kwamba nikija kama hapa kwa idadi nitakuta ninazo katoni 40. Kwa hiyo automatically inajileta huku. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunakuwa tunahamisha bidhaa wala sio kazi. Lakini hii sehemu ya kuhamisha bidhaa hii, sawa, ngoja turudi kwenye jumla ambapo kuna vitu vingi.
Yeah.
Si jumla hapa. Hii sehemu inafuatana, tumeona vibali kwenye video ya 5 kuhusu kusajili bidhaa, kubadili na kufuta, lakini baadaye tukaenda video namba ngapi ambayo ilikuwa inazungumzia vibali kwenye setting namba 6.
Yeah.
Namba 6 tukaona kwamba mkurugenzi anaweza akaamua mtu fulani asiingie kwenye ukurasa wa bidhaa, au mtu akaingia kwenye bidhaa lakini asiruhusiwe kuhifadhi, au akahifadhi lakini asiruhusiwe kufanya nini? Kubadili, sawa.
Badili.
Au akaruhusiwa kubadili asiruhusiwe kufuta, au asiruhusiwe kabisa kitu chochote.
Yeah.
Tumeona hiyo, sawa. Sasa kama atamruhusu mtu kuingia huku, sawa, ni kwamba huyu mtu atakuwa na uwezo kufanya nini? Kurekodi ile movement ya bidhaa, sawa.
Ah.
Lakini kwa mfano hapa tumeona kama unarekodi bidhaa ambazo zinatoka shop to shop, sawa. Lakini kuna watu ambao labda anarekodi bidhaa inaenda route, kwamba labda una gari, labda una bidhaa inatoka, labda unaisafirisha kwenda kuuza, unaenda mnadani, baadaye inabidi urudishe mzigo labda ambao hujauzwa, sawa.
Mhm. Mm.
Kwa mfano kama hapa vinywaji jumla, nitatoa mfano wa labda wa soda. Sasa hizi zimebaki kreti 60, tumepeleka 40 kwenye reja.
Mhm. Reja reja.
Labda nasema labda hivi hapa napeleka labda mnadani. Naandika hivyo hivyo kwa sababu natoa kwenda mnadani. Sawa.
Mhm.
Bidhaa hiyo hiyo soda.
Soda.
Sawa. Soda ya Coca labda ya chupa hiyo hiyo sasa hivi zipo 60. Idadi labda crate 10, sawa.
Mhm.
Na hifadhi. Sawa. Kwa kumbuka hivi tunavyo virekodi huku imepungua, sawa.
Yeah.
Alafu ipo kwenye gari, maana haijaenda tena dukani, maana hatujasajili ile mnadani, sawa.
Aje. Mm.
Lakini hizi tunazo nani bidhaa zilizohamishwa, hizi rekodi zinajitengenezwa kwa huku.
Ah, okay.
Hapa naweza nika expand mzigo uliotoka, maana vinywaji jumla imetoa yenyewe mzigo uliotoka, nikiweza uliotoka zinajileta hapa, zinaonyesha kwamba nilitoa soda za chupa katoni 10, sawa, zenye thamani hapo mimi, sawa, tarehe hii hapa, kwenda wapi?
Ah. Kwenda mnadani. Mnadani.
Mnadani, sawa. Aliyepokea, aliye nanili. Sasa kama nilikosea wakati na rekodi, naweza nikabatilisha uhamisho wangu, sawa.
Ah.
Na hapa inayemkubalia ni mkurugenzi na mtu aliyerekodi. Kwa hiyo kama mimi nimerekodi mimi, hata kama ni mtu wa kawaida, labda mtunza store, na wewe ukaingia kama mtunza store, itakukatalia.
Ah, okay. Ah, okay.
Sawa. Kwa hiyo inaangalia nani alirekodi hiki kitu.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo, kwa hiyo kwa mfano kama hapa niki cancel hii 10. Maka hapa sasa hivi nikija kila siku tumetuma 10 zimebaki 50.
Mhm. Ah.
Sawa. Kwa hiyo nikija sasa hivi nikai cancel nikabatilisha huu uhamisho, sawa. Itarudi kwenye soko, utakuta imerudi 60. Kwa hiyo inairudisha kwenye stock. Kwa hiyo hizi ripoti zinakuwa zinajitengeneza kwa ajili ya reference ya baadaye. Kwa hiyo kama pote pakiwa pamejaa, kwa hiyo huu ni mzigo ulio nini uliotoka.
Yeah.
Lakini tukienda kwa huyu shop, no this one, huyu reja reja huyu, sawa.
Mhm.
Tukienda bidhaa, tukaja bidhaa zilizohamishwa, sawa. Yeye umeingizwa, tutaikuta kwenye bidhaa zilizoingizwa. Maana hii uliingia kutoka kule.
Ah.
Sawa. Yenyewe haijatuma, hamna mzigo uliotoka.
Yeah.
Sawa. Hapa mizigo yote inakuwa inakuonyesha zote kwa pamoja, ulioingia na kutoka, inakuonyesha uliotoka kutoka wapi. Kwa mfano hapa itakuwa inakuonyesha kutoka wapi kwenda wapi. Kwa mfano kama hizi zilitoka vinywaji jumla zikaja vinywaji reja reja, vinywaji jumla, hivyo hivyo ndio inakuwa inakuonyesha ile movement.
Reja. Okay.
Kwa hiyo jinsi ambavyo tutakuwa tunarekodi jinsi ya movement ya bidhaa.
Ah.
Lakini kwa mwisho kabisa kuhusu movement ya bidhaa ni kwamba kama mtu ameruhusiwa kuingia huko, sawa, mtu yeyote anaweza akarekodi, sawa, system ikamkubalia.
Mhm. Yeah.
Kama utakuwa unasema umeenda kwa au umetoka kwa, so yani labda umeenda sehemu ambayo haijasajiliwa huko, sawa.
Ah.
Lakini kama Unajua kwa mfano kama hii hapa tuliona kwamba mkurugenzi yeye anatembea na akaunti zote.
Mm.
Kwenye nani supermarket anaruhusiwa, vinywaji vyote anaruhusiwa, sawa. Lakini wale wengine umeona pale tulivyosajili kwenye washikadau, video ya 4 ile, ukirudia ukaangalia vizuri.
Mm.
Tulivyosajili wale wafanyakazi ni kwamba kila mfanyakazi tunasema kwamba huyu ni kwa ajili ya mradi gani.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo kama mimi nimesajiliwa kwa ajili ya vinywaji vya jumla, siwezi mimi nikasendi mzigo moja kwa moja nikaupeleka reja reja. Sawa.
Ah.
Kwa hiyo ninachokifanya kama kwa mfano mimi nimeingia kama okay, mara moja tunaweza tukaingia kama nani yule tuliyemsajili. Ili nikuoneshe tusizungumze tu. Sawa. Okay.
Shija.
Shija, sawa. Tuje kama Shija.
Shija. Shija.
Shija. Sawa.
Jumapili.
Alafu ONIMAS 1 2 3, sawa.
Mm.
Yeye alikuwa kwa ajili ya supermarket.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kama yeye ni kwa ajili ya supermarket, tuseme anataka kutoa mzigo kwenye vinywaji. Sawa.
Yeah.
Labda anasema hamisha bidhaa na naingiza mzigo kutoka labda vinywaji, sawa.
Yeah.
Vinywaji labda jumla, sawa.
Okay.
Kwa hiyo unaona hapa zimekuja vinywaji zote kwa sababu huku juu kuna supermarket.
Mm.
Lakini kwa mfano kama ukiwa unaingiza kwenda huyu mwingine, mwingine anajificha.
Yeah.
Sawa. Labda bidhaa, okay, vinywaji jumla, labda tuseme soda. Okay, kwenye supermarket kule hakuna, sawa. Huku supermarket kuna bidhaa zake nyingine, Africa kwa mfano.
Yeah.
Okay, tuassume kwamba Africa ni bidhaa ambayo iko kwenye vinywaji vya jumla, sawa.
Mhm.
Tuassume hivyo. Kwa mfano labda hapa tuseme Africa, sawa.
Mhm.
Kwamba tunaingiza kwa carton, sawa. Yenyewe huku sasa hivi haisomi, lakini kwa sababu tunaingiza sasa inaturuhusu.
Mhm. Yeah.
Kwa mfano tuseme tunaingiza mbili, sawa. Na hifadhi, sawa. Inasema omba kutumiwa mzigo kutoka vinywaji jumla.
Aha.
Kwamba yeye ana mamlaka ya kuhamisha mzigo direct yani, sawa.
Okay.
Mamlaka yani kwa sababu yeye anahusika na akaunti moja.
Yeah.
Kwa hiyo yeye system haiwezi ikamruhusu kuchota mzigo moja kwa moja kutoka vinywaji vya wapi? Vya jumla.
Mm.
Lakini mkurugenzi namkubalia, angekuwa ni mkurugenzi ingechota kule, ingeleta.
Ah.
Sawa, ingawa Africa haipo kule ingemkatalia pia, kwa sababu ingemwambia idadi unayoiomba haipo kule.
Mm.
Hapo umenielewa?
Yeah.
Na yeye anaruhusiwa tu kuingiza mzigo wa vitu ambavyo labda vipo, labda mtu unasema labda mzigo umeutoa labda store. Sawa? Na hiyo store labda hujaisajili. Tuseme una store kwa ajili ya bidhaa za nini? Za supermarket. Na hii store hujaisajili kwenye system. Kwa sababu naona ni kitu ambacho hakiko kwenye stocking ya system, yenyewe itafanya nini? Itakuruhusu.
Ah, okay, sawa.
Imehifadhiwa. Kwa hiyo tukija hapa Africa ilikuwa ni 0, inabidi tukute zinasoma ngapi? Mbili ambazo ndio tumeziingiza. Na tukija bidhaa zilizohamishwa, mzigo ulioingizwa itaonekana kwamba hapa zimeingia katoni ngapi? Mbili.
Mbili.
Sawa. Kwa hiyo nafikiri hapo umenielewa.
Nimekuelewa.
Okay, kwa hapa tu turudi tu mara moja kama mkurugenzi ONIMAS MGR ONIMAS 1 2 3 ONIMAS 1 2 3. Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mfano kama huyu hapa mkurugenzi kwa ajili ya pharmacy, tuiache hiyo pharmacy, sawa. Alafu tuseme labda tunaingiza kutoka vinywaji. Yeye hawezi kumkatalia, tunaingiza. Tuingize hiyo yote tulikuwa tumeingiza, sawa.
Yeah.
Kwa hapa tulikuwa tumeandika hapa vinywaji jumla, sawa.
Yeah.
Tukasema Africa, jina la bidhaa Africa.
Yeah.
Mbona itakuwepo huko?
Naingiza mzigo.
Ah, okay, sio nani, sio pharmacy, ni nani, supermarket.
Market.
Sawa. Tuseme tunaingiza, sawa. Tunaingiza kutoka vinywaji vya jumla labda, sawa. Ni nani?
Mhm.
Africa, sawa.
Yeah.
Okay, labda hii hapo ile tulikuwa tumechagua ngapi?
Yeah.
Okay, kwa hiyo unaona hapa inasema sifuri ikionyesha kwamba kule kwenye vinywaji jumla mzigo unasoma sifuri. Kwa hiyo tuseme labda na huyu tunaingiza mbili, sawa.
Ah. Yes.
Yeye itampa message tofauti. Yule nilimwambia kwamba aombe kutumiwa mzigo kutoka, lakini huyu inamwambia idadi inayoingizwa ni kubwa kuliko kiasi kilichopo vinywaji jumla.
Mm. Ya jumla.
Kwa hiyo maana yake stock ya kule vinywaji haitoshi kutoa mzigo.
Mm.
Unanisoma hapo.
Okay.
Lakini hapa tukiandika kitu ambacho hakijasajiliwa mwenyewe inakubali kwa sababu hakiko connected na hizi shops.
Yeah.
Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo wana tofauti zao. Kwa hiyo sasa kama mimi ni mtu ambaye ni wa kawaida, kwa mfano nataka niingize mzigo, kwa mfano kama ulivyosema kwamba omba, maana yake inabidi kumwambia mtu bwana tutumie mzigo.
Mm.
Alafu kama mimi labda tuseme kama Shija, yeye si mtu wa supermarket, anataka kumtumia labda wa supermarket number 2. Labda tuseme una mradi mwingine unaitwa supermarket number 2.
Yeah.
Wewe unachokuja unakuja bidhaa zilizosajiliwa, sawa? Ukija kwa idadi hapa unasema tuma bidhaa. Sawa? Ndio jinsi ambavyo unaweza ukatuma mzigo kwenda shop nyingine. Maanake ninapotuma hapa nitasema ni bidhaa Africa F kwenda, nitachagua. Kwa mfano hapa tuseme ningekuwa na supermarket number 2, hapa nachagua hiyo supermarket number 2, alafu nasema labda namtumia kiasi gani. Sasa ikienda ijipeleke moja kwa moja kwenye store. Inaonekana kwamba huyu mtu amewatumia wale wa kule. Sasa supermarket number 2 na nyesi wana akaunti zao, mkiingia mnakuta mmetumia ule mzigo, alafu sasa kuna mtu ana confirm, ana accept, aki accept ndio unasoma kwenye stock.
Yes. Okay.
Wasipo accept huyu mtu anaweza akabatilisha ile movement ya ule mzigo kama tulivyobatilisha huko.
Yeah.
Lakini mkurugenzi yeye anaporekodi zinaingia moja kwa moja.
Okay.
Ingawa pia naye akibatilisha kule unajitoa tena unajiongeza huko. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukawa tunarekodi movement ya bidhaa kama labda ni shop ambazo ziko connected au labda ni sehemu ambayo sio sehemu ya mradi ambao umesajiliwa.
Yeah.
Ya unaweza ukasema labda nimetoa mzigo nimeupeleka labda kwenye sherehe na vitu kama vile. Ndio sehemu ambapo unakuwa unarekodi movement ya mzigo. Kwa basi tuendelee kwa ajili ya video inayofuata ya bidhaa hiyo hiyo, lakini sasa tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaripoti upotevu, zawadi na uharibifu. Ya, si unajua mambo ya leakage huwa yanatokea kwenye bidhaa. Kwa hiyo naomba tuendelee kwa ajili ya video inayofuata. Asante.